Miamba ya soka nchini Yanga inashuka dimbani wikendi hii kujitafuta dhidi ya CR Belouizdad ya Algeria kwenye mchezo muhimu wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika, mchezo utakaopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Wakati hayo yakijiri, shabiki kindaki wa klabu hiyo alipata umaarufu mkubwa kutokana na safari zake za kutumia baisikeli pindi klabu hiyo inapocheza kwenye viwanja tofauti nchini. IDDI SHABAN SELEMANI MKHUU amekwama mkoani Kilimanjaro akitokea Arusha kwa ajili ya mchezo huo. Akizungumza na vyombo vya habari, Mkuu ambaye alianza kupata umaarufu mnamo mwaka 2021 amesema changamoto ya baisikeli na malazi ndio vimemfanya ashindwe kuendelea na safari hiyo.
Ni kweli kabisa, leo niko mkoani Kilimanjaro kwa sababu tayari niko naandaa safari ya kwenda kuangalia mechi ngumu kabisa ambayo tunaitabiri inaanza upya ya CAF ambayo ni Belouizdad wanapambana na klabu yangu ya Yanga. Naitakia kheri ipate ushindi. Baada ya kufika mkoa wa Kilimanjaro nipata breakdown kidogo. Basikeli zetu hizi nipata support basikeli ya kisasa, lakini bahati mbaya ikawa imefeli gia, ikawa haina uwezekano ku kuidrive. Kwa hiyo ibidi niweke pembeni nianze kutafuta support ingine ili niweze kufika. Ndo hapo tulipokutana na ndugu zangu waandishi wa habari. Kama unavyojua ni majukumu yao. Bila media mambo hayaendi, bila media sport haiendi, bila media nani, bila media hata ule mlima hana taarifa zake zisingejulikana. Kwa hiyo sina budi kuwashukuru sana au ndugu zangu ambao tulikutana, sio labda wao ndio wamenitafuta, isipokuwa mimi tumekutana katika harakati za mimi nikipita mtaa kuna ghafla nikiwa katika mapambo yangu ya safari ya kimichezo.
Shabiki huyo mwenye umri wa miaka 71 ameweka bayana kwamba hata anapotaka msaada kutoka kwa mashabiki wenzake imekuwa vigumu, huku wengi wakionyesha kuwa ni mbabaishaji. Hata hivyo, mzee Mkuu ambaye rekodi yake bora ilikuwa kusafiri kwa baiskeli kutoka Arusha hadi Kigoma, pia kutoka Mwanza hadi Dar es Salaam zaidi ya kilomita 2000, ameitaka klabu hiyo yake imkumbuke kwa kumsaidia japo kidogo. Kuelekea mchezo huo dhidi ya CR Belouizdad, mzee Mkuu amesema kama walivyo mashabiki wengine, ana matumaini kibao ya kufanya vizuri licha ya kila timu katika kundi hilo ikiwa katika nafasi ya kufuzu.
Yanga sasa iko makini, Yanga sasa nzuri, Yanga sasa inapendeza. Japo hata wakati ule pia ilikuwa inapendeza, kwa maana kwamba sasa hivi Yanga hawategemei mfungaji mmoja kwamba labda Pacome peke yake. Hapana, wewe mwenyewe unaona kama juzi tulimsuuza jirani yetu, tulimpunguzia goli, tulimpiga tano wakati ule, juzi akapiga goli tatu. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba Yanga ni nzuri, isipokuwa la msingi zaidi mimi ningeona si vibaya kumtengeneza striker kama ilivyokuwa wakati wa Mayele, ingependeza zaidi kwamba ili kuonekane kwamba sasa Yanga hii ni Yanga kweli ya magoli yasiyozidi kuanzia tatu na kuendelea hadi tano.